Wetu. Na tukisonga mbele, kanisa la kwanza la kuundwa na waliokuwa watengenezaji wa vileo haramu katika kaunti ya Pokot Magharibi limezinduliwa baada ya wageni kusalimu amri na kuacha biashara hiyo. Wamishonari waliokuwa kwenye eneo hilo waliwaombea na baadaye kuharibu mamia ya mitungi ya chang'aa. Kulingana na Julius Amongin, mwenyekiti wa kanisa la Victory Life International, unywaji pombe katika eneo hilo ulikuwa umechangia pakubwa kuzorota kwa amani, kwani vijana wengi walionekana kujiunga na makundi ya uhalifu. Makanisa hayo sasa yamejumuisha waumini wa madhehebu mengine madogo madogo eneo hilo kueneza neno kwa wakazi wa bonde la Kerio kwa madhumuni ya kuweka misingi ya amani. Mpango huu uliandaliwa na kanisa la Christian Impact Mission kwa ushirikiano na Victory Life International kwa lengo la kumaliza uraibu maeneo ya Silale na Koreliach, eneo bunge la Sigor.
Wakikunywa chang'aa wanapanga mambo mbaya, ili hiyo inaleta vita kwa watu wengine. Mtu anaweza fikiria kwenda kuchukua vitu ya mtu ili akuja kununua hiyo pombe, na hiyo pombe ndio inachangia watu wawe na groups, wanakuwa na groups wa kudiscuss maneno mbaya mbaya, kwa sababu hiyo ndio wanaleta pamoja. Lakini wakati pombe tumemaliza, kila mtu wanaenda biashara ile inatakikana.
Men and women, men are being the beneficiaries or have been the customers. We are very glad to destroy the tools of trade and the tools of the illegal brew. The women too, who have been the business women, who are doing the business, we are also very eager to bring their tools of trade and to destroy them.
So we are hopeful the community here is open to change. We are trusting God for a peaceful and prosperous Naudo Silale